Mungu anatamani kuongea na sisi ndani yetu kila siku, lakini pia Mungu anatamani kuongea kupitia sisi. Kupitia sisi tuongee na watu wengine ambao watamuona Mungu ndani yetu, ili na wenyewe wapate kumuona Mungu. Kwa hiyo Mungu ataongea na wewe, lakini Mungu ataongea kupitia wewe. Lakini sasa ili Mungu awe na wewe, inabidi Mungu awe rafiki yako, na Mungu kuwa rafiki yako ni wewe unamweka karibu kila siku, kumeditate na kuomba na kuongea naye kila siku. Tenga muda wa wewe na Mungu, tenga muda wa wewe na Mungu. Lakini ujilinde pia na vitu unavyoviangalia na unavyovisikiliza, maana Mungu hatokaa sehemu ambayo wewe unafanyia uchafu. Kwa lazima uangalie unakuwaje wewe msafi. Hivyo. Amen.